Rudishia Adani pesa yake, isifanye wewe mwenyewe utoke kwa kiti, sisi mwenyewe utupee hiyo mzigo ya kulipa hiyo pesa, na saa hii hakuna pesa. Tafadhali Adani, tisha pesa yako mapema kama Ruto hajatoka hapo. Tisha pesa yako mapema. Sisi tuliongea tu hapa kumbe hiyo kiwanja iliuza na Adani mwenyewe amefanya tukajua. Adani amesema nataka pesa yake. Tafadhali rudishia Adani pesa yake. Na unajua, wacha nikwambie, we mwenyewe tu ukijifanya upeane pesa ati akudanganye huko. Piga huyu jamaa block asiende huko Amerika. Piga yeye block. Hii mambo ya kwenda enda kila mahali kudanganya watu ati nitatenda hii, nitatenda, nitatenga, nitatenda, nitatenda. Hiyo toa yeye kwa ulimi, Samoei Ruto nakwambia. Toa hiyo kitu kwa ulimi yako. Mambo ya kusema nitatenda, nitatenga, nitatenda. Utatenga saa ngapi? Hizi vitu ulidanganya watu Kisumu. Bado ndio hii hujafanya. Umemwambia watu Kisumu maendeleo gani ulimwambia watu? Na wacha Babu Owino kapo. Si wewe unataka kupiga Babu Owino vita. Tafadhali wewe. Wewe Muhammad, wachana na Babu Owino. Babu Owino si masomo yako. Na Babu Owino tena ni mwerevu, hata yeye ni mtu mwenye anaweza kusimama na apate. Hata yeye mwenyewe anaweza kusimama president na apate. Haya, kwa majina naitwa Mary Apio, wakaja hapa Nakuru, niko kwa Ronda, nakaa naishi Ronda. Tuko kwa bunge wa Manyatta hapa Shabab. Naenda namba yangu ya simu 0704476003. Wapendwa, mwenye ameona hiyo namba tafadhali munitumie tu kitu, mimi kuliko kuomba ama kuliko kuiba. Kama unanipenda, mlikuwa mmesema nitume namba, ndio hii namba yangu iko kwa TikTok. Tafadhali mnitumie tu kwa kitu yake.
Rudia namba yako wasikie.
Namba yangu ni 0704476003. Hiyo ni namba yangu wapendwa. Mlisema nitume namba yangu mkasema na sijaona kitu. Tafadhali niko na njaa na watoto. Hii maisha ni ngumu sana. Mimi naye nasema tu kweli. Hii maisha ni ngumu. Tafadhali mnitumie ka kitu.
Haya, ongea.
Aya, nataka kuongea ajenda ya William Samoei Ruto. Na nimesikia kama Adani anatisha pesa yake. Ni kama mlisauza hiyo kiwanja juu kama Adani mwenyewe anatisha pesa ati arudishwe pesa yake. Tafadhali rudishia Adani pesa yake. Rudishia Adani pesa yake. Tafadhali rudishia Adani pesa yake. Juu Adani hata amefanya mzuri, tumeona jana lisia kama Adani anataka pesa yake. Rudishia Adani pesa yake, isifanye wewe mwenyewe utoke kwa kiti, sisi mwenyewe utupee hiyo mzigo ya kulipa hiyo pesa, na saa hii hakuna pesa. Tafadhali Adani, tisha pesa yako mapema kama Ruto hajatoka hapo. Tisha pesa yako mapema. Sisi tuliongea tu hapa kumbe hiyo kiwanja iliuza na Adani mwenyewe amefanya tukajua. Adani amesema nataka pesa yake. Tafadhali rudishia Adani pesa yake. Sisi tutaongea, rudishia Adani. Adani, simama na Ruto akupe pesa yako kama hajatoka hapo. Unajua anaweza kutoka dakika yote. Akurudishie pesa. Hiyo pesa atasema bati sisi raia tulipe. Sisi tuna usuri ya kukata, sisi tuna kazi, tuna hata kwa manyumba pesa, kuna hata pesa. Hata serikali yako hii pesa mumeiba, mumeficha. Rudishia Adani pesa yake. But Muhammad, Junet, hata nikisema Muhammad haina shida.
Junet, Junet. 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 Junet.
Mimi sijui hiyo.
Sema Junet.
Hiyo mambo ya Muhammad wewe na Babu Owino. Nakuuliza na Babu Owino, wachana na Babu Owino. Wachana na Babu Owino wewe Muhammad, wachana na Babu Owino. Babu Owino sema Babu Owino si rika yako. Na Babu Owino masomo hiyo yake hiyo huwezi kulingana na masomo yako. Masomo ya Babu Owino iko juu kuliko masomo yako.
Wewe ni mkora.
Tafadhali wachana na Babu Owino.
Wewe ni mkora, umekula ODM.
Wewe ni mkora, wachana na Babu Owino tafadhali.
Umekula ODM.
Ati wewe unataka kujifanya ati wewe ni bigi ya Wajaluo wapi? Wewe umeshaona Babu Owino penye ametoka na Wajaluo.
Babu Owino ashasimama North Eastern.
Na Babu Owino mwenyewe amesimama na Wajaluo na amesimama na kabila yote, si ati Mjaluo peke yake.
Ashasimama North Eastern.
Babu Owino anasimama na kabila yote. Na wacha Babu Owino kapo, si wewe unataka kupiga Babu Owino vita. Tafadhali wewe. Wewe Muhammad, wachana na Babu Owino. Babu Owino si masomo yako. Na Babu Owino tena ni mwerevu, hata yeye ni mtu mwenye anaweza kusimama na apate. Hata yeye mwenyewe anaweza kusimama president na apate. Tafadhali wachana na Babu Owino, wachana na Babu Owino. Tukisikia tena uking'ang'ana na Babu Owino, sisi mwenyewe tuko hapa tutakuongelesha vibaya. Ama sisi mwenyewe tutafika hapo. Wachana na Babu Owino wewe, wachana na Babu Owino. Masomo ya Babu Owino haiwezi kulingana na yako. Na hiyo roho ya Babu Owino, roho ya Babu Owino haiwezi kulingana na roho yako.
Ndio.
Wewe enda usimame huko kwa Muhammad wenyu huko.
Huko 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 North Eastern.
Huko uende usimame huko kwa Muhammad huko kwenyu huko, si ati unasema unasimama kwa Wajaluo. Tafadhali toka huko. Utatupea hondo mbaya huko kwa Wajaluo huko, unataka kusimama huko ati wewe unasema wewe ni biga Jaluo. Ati wewe mwenyewe uachiwe hapo. Wewe mwenyewe unaweza ku nini? Wewe unaweza kuungana Wajaluo wote. Unaweza kuunganisha kabila yote. Wachana na Babu Owino tafadhali.
Na kukataza wachana na Babu Owino. Babu Owino sio rika yako. Na masomo ya Babu Owino wewe mwenyewe huwezi kulingana na masomo yako. Nyinyi Muhammad wameshaenda shule wapi? Nyinyi mmeshaenda shule, nyinyi mmeshaenda shule ama nyinyi mnafikanga mstari 6 ama 5 hapo. Nyinyi masomo yako iwezi kulingana na masomo ya Babu Owino we Muhammad. Na kukomesha leo, na kukomesha. Tafadhali wachana na Babu Owino. Babu Owino ni mtu mwenye Kenya yote imependa Babu Owino. Babu Owino anaweza kusimama president. Babu Owino anaweza kusimama president vile kwa hii Kenya, tena anaweza kuongoza hii Kenya.
Nakupanga mbele.
Babu Owino si mtu mwenye unafikiria ati anaweza kuwa Babu Owino. Babu Owino anaweza kukuwa president. Tafadhali wachana na Babu Owino.
Hata Museveni amemwogopa.
Hata Museveni pia anamuogopa. Nikuwe nani anamuogopa? Wachana na Babu Owino tafadhali. Hata Museveni anamuogopa Babu Owino. Sasa wewe nakuuliza wewe ni nani? Wewe Muhammad wewe ni nani?
Hata Museveni aliogopa by the way.
Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani nakuuliza wewe ni nani? Kama watu wote wamemuogopa, hata Ruto mwenyewe anaogopa Babu Owino. Ruto mwenyewe hawezi kuongea penye Babu Owino anaongea. Hata masomo ya Ruto haiwezi kufikia Babu Owino. Sasa wewe nakuuliza wewe ni nani Muhammad? Kama Ruto mwenyewe ndio masomo yake haiwezi kufikia, hata akili yake haiwezi kufikia Babu Owino.
Kazi yake ni kula pesa ODM.
Akili ya Ruto ni kidogo, hata akili ya Babu Owino iko sawa.
Kazi yake ni kula pesa ODM.
Ye kazi yake ni kukula pesa kwa ODM. Huyu William Samoei Ruto kazi yake ni kukula pesa.
Moment.
Na nakuuliza nyinyi, nauliza nyinyi, nataka kuuliza huyu Samoei Ruto huyu. Saa hii umefanya watu wameumia. Ulikuwa umesema watu mwenye wameumia watapewa pesa, watapewa pesa. Hiyo pesa iko wapi? Wewe nakwambia, wewe si unatoka unaenda kugisha maneno ile kwa kuambia watu maneno unajua hutafanya. Wewe mwenyewe ulienda Kisumu ukasema watu mwenye walipata shida, walikufa, watapewa pesa. Hiyo pesa nauliza iko wapi? Watu mwenye waliumia bado paka pesa yao haijatolewa, na kuuliza hiyo pesa iko wapi? Waje kusema kitu we mwenyewe unajua utatenda na unafanya. Waje kugiza vitu za uongo unajua we mwenyewe utafanya na unajua hutaki kufanya. Tafadhali fanyia wana Kenya kazi. Fanyia kitu mwenyewe ulienda Kisumu ukasema umeenda. Umeenda sijui we kazi yako ni kutembea tembea tu na kuagiza vitu za uongo.
Ndio.
Mambo yako tu ni kitembea. Mimi nataka kuambia huyu mwenye ako Amerika, huyu president. Tafadhali piga block huyu jamaa asiende huko. Asiende kusema mambo za uongo huko Amerika.
Mpige kabisa. Ni muongo.
Huyu nataka kuuliza huyu mwenye ako president huyu anaitwa nani?
Trump.
Trump, wewe Trump, upiga huyu jamaa huko.
Umuzuie hata sikuje.
Muzuie asiende huko, muzuie huyu William Samoei Ruto asiende huko Amerika.
Ndio.
Juu ataenda kusema vitu za uongo na wewe mwenyewe hata unaona ukora yake.
Na wewe si muongo.
Wewe mwenyewe unaenda ukora na wewe si muongo na unataka wewe mwenyewe akuweke hiyo ukora hata wewe ukuwe na ukora. Tafadhali mpige block William Samoei Ruto asikoje huko Amerika.
Usifanye biashara na yeye.
Na usifanye biashara na yeye.
Atakuibia.
Usifanye biashara na yeye juu unajua ukifanya biashara na yeye wewe mwenyewe atakuibia. Ukifanya William Samoei Ruto na ukora, yeye mwenyewe atakuibia, atakudanganya jamaa. Leta hata milioni ngapi na hakuna utarudishwa, hakuna.
Bilioni, bilioni, bilioni.
Utamwambiwa leta bilioni. Na unajua saa hii kwa hii Kenya hii Trump hakuna pesa. Hawa mabwenyenye wamesaficha pesa wakina William Samoei Ruto. Na unajua wacha nikwambie, we mwenyewe tu ukijifanya upeane pesa ati akudanganye huko, piga huyu jamaa block asiende huko Amerika. Piga yeye block. Hii mambo ya kwenda enda kila mahali kudanganya watu ati nitatenda hii, nitatenda, nitatenga, nitatenda, nitatenda. Hiyo toa yeye kwa ulimi Samoei Ruto nakwambia. Toa hiyo kitu kwa ulimi yako. Mambo ya kusema nitatenda, nitatenga, nitatenda. Utatenga saa ngapi? Hizi vitu ulidanganya watu Kisumu. Bado ndio hii hujafanya. Umemwambia watu Kisumu maendeleo gani ulimwambia watu? Saa hii ndio hii Adani, ndio hii pesa ya Adani.
Hata wakale wanalia.
Hata pesa ya Adani saa hii ulidanganya Adani, ndio hii Adani anataka pesa yake. Adani tafadhali tisha pesa yako. Mtu mwenye hata haionekani president saa hii Wakikuyu Wakale wanalia. Wakale wenyewe kabila yake analia. Sasa mimi nataka kuuliza wewe ni kabila gani? Nyinyi Wajaluo mwenye mumeshaingia kwa mguu ya Samoei Ruto. Nyinyi mwenyewe mumeshaingia kwa muoni penye huyu jamaa anatupeleka. Kiongozi yake kwanza ni mbaya. Saa hii wakina Opiyo Wandayi wamesaa kuwa sijui kwa bedroom ya William Samoei Ruto. Sijui wanaenda sijui ni pesa. Mimi nauliza hii Kenya, watu wanapenda pesa kuliko Mungu ama? Mimi nataka kuuliza watu. Mimi nauliza tu watu. Nataka tu kuuliza tu swali mbili tu. Nyinyi mnapenda pesa kuliko Mungu ama nasema nini? Unaona hata mapasta wenyewe unaona tu kama wanaongea kwa mbele ya Samoei Ruto. Vitu za uongo. Vitu za uongo tu. Hii nataka kuuliza hii Kenya hii.
Yaani watu wanapenda uongo, watu wataki ukweli. Unaona tu kama mtu mwenyewe anakaa anasema tu vitu ya uongo, na nyinyi mwenyewe mapasta mnajifanya nyinyi mapasta, lakini si nyinyi si mapasta. Nyinyi ni madogi. Nyinyi sio mapasta. Mapasta gani wanaweza kuongea kitu ya uongo? Mnadanganywa. Mnadanganywa na huyu William Samoei Ruto. Na hakuna maendeleo huyu jamaa atafanya. Hakuna. Hakuna hii maendeleo. Saa hii ona vile maisha imekuwa. Na William Samoei Ruto, wacha nikwambie. Hii unaona hii weather vile inakaa, hii weather vile inakaa, hii weather. Hebu angalia hii weather. Mungu mwenyewe amekasirika na kiongozi yako. Wacha nikwambie leo, Mungu mwenyewe amekasirika na hii kiongozi, na Mungu mwenyewe kama hamkutaki. Juu Mungu mwenyewe amesema sisi raia tumelia. Tumelia, tumechoka, tumelia mpaka sisi tujui tunaenda Kenya gani. Na wacha nikuambie, saa zingine unaona vile Kenya inakuwa mzuri, weather mvua inataka kunyesha, ona vile dalili inakaa. Ni wewe mwenyewe kiongozi yako ni mbaya. Hebu jiangalie penye ulikosa. Angalie penye wewe mwenyewe umekosea raia na vitu za uongo na kitu kufanya na kutenda na kukosa kutenda. Hiyo ndio Mungu mwenyewe amekasirika. Hii kiongozi yako haikuwa inatakikana hata wakati ile ulitangazwa. Uliona vile mvua iliingia watu kwa manyumba. Watu sisi wenyewe watu waliona matatizo tujaiona kwa hii Kenya yetu. Wakati ulitangazwa tu wewe ati William Samoei Ruto amepata, mvua ilinyesha. Mvua ilinyesha na mimi sijaiona vile mvua ilinyesha vibaya sana. Lakini hiyo kiongozi yako watu hawakuwa wataki, Mungu pia hakukuwa amefurahia, wananchi hawakuwa wamefurahia. Sasa watu ukikaa hapo, una roho ya kuongoza watu. Mimi nitaongea na una roho ya kuongoza watu. Hakuna na kitu utakuwa, but unakaa unadanganya raia, tutatenda, utafanya hii, utafanya maendeleo. Hakuna maendeleo. Maendeleo tu ni kulimi tu ndio umeweka tu, umepiaga tu. Ulimi yako iketa kita umepiaga tu kama kisu. Mahali unaenda ni kupiaga kisu, ni kudanganya raia. Ni kudanganya. Ukienda wapi? Uende Kisumu, uende Migori.
Iriambo kotich mach.
Ni unadanganya tu, yani unasema tu kitu ya Mungu mwenyewe hataki uongo.
Iriambo kotich mach.
Ili mariamba futu, ili mariamba futu, unasema tu uongo, ile futu ya uongo tu. Ile mtu mwenye unaona tu ni muongo anadanganya watu, unaona hii. William Samoei Ruto, acha nikuambie. Fanyia wana Kenya kazi. Si maneno ya uongo. Hii uongo itafanya we mwenyewe utaenda hata kama siku ya kukufa, we mwenyewe utaenda kaburini. We mwenyewe utakufa kama siku yako ijakufa ya kukufa, siku yako itafika ya kukufa. Jua mwenyewe sisi tukilia hivi, hii malilio hii tunalia iendangi bure. Hii malilio hii tunalia iendi bure. Na hii malilio yetu tu itamaliza watoto wako. Wacha nikuambie leo, hii malilio yetu tunalia usiku na mchana, watoto wako ndio watavuna, sio wewe. Watoto wako ndio watavuna, sio wewe, ni watoto wako. Asanteni.